Kushuhudia wala kuongea neno la Mungu. Leo nimejaa na furaha sana, ndio maana nitashukuru baadaye, lakini tunakaribisha kwanza mtumishi wa Mungu anifungulie baraka ya siku ya leo na tufungulie sisi wote baraka. Karibu sana. Amina.
Tusimame ili tuombe. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalishukuru jina lako na kulisante jioni ya leo ambao umekwenda kutubariki kuwa mahali hapa kwa ajili ya kuabudu na kuinua na kutukuza. Kwa sababu hiyo Bwana, ninakwenda kuacha ibada yote ya siku ya leo mikononi mwako, nikiomba Bwana uwe ututawale, uanze nasi kama vile Alfa na umalize nasi kama vile Omega. Kila hatua itakayofanyika Bwana ifanyike chini ya uongozi wako, chini ya mamlaka yako. Onekania msimamizi, onekania mhubiri, onekania uimbaji, onekania kila hatua ya siku ya leo. Zaidi ya yote Bwana, ninaalika damu yako ionekane utakasa na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa. Damu yako itande wingu mahali hapa, ili yoyote aingiapo Bwana akutanane na damu yako ya thamani. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi kuanza mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada. Kwa ajili ya utukufu wako naomba na kuamini. Amen.
Amen. Kwa sasa tunahitaji machangamuso kabisa, mtuchangamushe kabisa, tusikie tunatoka jasho la Bwana, kwani kuikala na baridi kila kitu kinapitika, hatutaweza kujua kama tunafikia level gani, tunafikia wapi. Ni lazima tuchangamuke leo, tuchangamuke kwa utukufu wa Mungu. Tunaita waimbaji wetu mtuchangamushe kwa nyimbo za sifa kwanza. Karibuni, karibuni.
Wote karibuni, mnaonekana hapa mko wageni, karibu karibu, tunawakaribisha. Hakuko wageni, nimeona kama wageni hawako. Tunakaribisha wenye shukurani. Kama uko na shukurani, karibu sana, tunakukaribisha, tunawakaribisha.
Yeah. Haleluya, haleluya. Yeah, mimi nasimama juu ya kushukuru Mungu. Nilitoka hapa siku ya Mungu, ninamaliza omba, kufika nyumbani mimi naumwa, ninamaliza hii wiki siende shuleni, mimi nalala kitanda, lakini Mungu akanisaidia saa hii niko nasema juu nilikuwa mimi nafungana sauti, sikuweza sema akose kuandikiana, lakini Mungu wa mbinguni aliniponyesha saa hii mimi naanja sema. Jina la Bwana lisifiwe sana.
Na mimi nasimama kushuhudia Mungu wangu. Haleluya. Haleluya tena. Wamama haleluya. Leo ni siku yetu ya wamama, pia tunajisikia kuwa huru sana zaidi. Kwani tumepata neema na rehema ya kusimama hapa katika madhabahu. Hatukuwa najua kama tutaweza kusimama hapa na sie tuweze kuongoza hata programu. Lakini Mungu anatujali, Mungu anatuona. Kwani nilikuwa nalia sana, nilikuwa nasema Mungu na mimi siku moja sibanikumbuke hata kwa madhabahu na mimi nifanye hata programu. Lakini nilikuwa nalilia Mungu wangu, Mungu akaniambia tulia, siku yako iko, watakualika na maarifa zote. Ndio maana nataka mchapie vigelegele kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Nasimama kushuhudia Mungu wangu jinsi Mungu alinisaidia kutoka kuokolewa kwangu. Mimi niliokolewa niko mtoto sana, nilitumikia Mungu sana na niliweza kupata baraka zangu za karama, nimezitumikisha hapa, lakini wengi hawazijue na wengi wameshuhudia kusema kama huyu kila siku amelewalewa tu, amekuwa akilewalewa kila siku, amezimiazimia, ni nini ambaye imemfanya? Kwani leo ni siku yangu ya kupata neema ya kubashuhudia ile baraka. Ile baraka nilipata kwa Mungu, si katika njia za wanadamu wala kwa njia zingine zenye hazifai, hakuna. Mimi nilibarikiwa tu na baraka zangu, Mungu akanionyesha ufungulivu na nikapata wokovu ya kuona, ya kutazama. Nashuhudia Mungu wangu, asante sana kwa kunipa karama mzuri, kwani wengine wangetamani kuipata hawaipati. Ndio maana sitaki karama yangu ninyamazishe kwa njia zozote. Ndio maana nimefanya kazi ya Mungu sana, hata nimeomba katika nyumba yangu kila mara mwenye anahitaji maombi, tuko pale kila siku, siku ya sita tunashuhudia Mungu wetu, tunalilia Mungu kila kitu. Ndio maana Mungu ananifungulia baraka siku ya leo. Na nimejaa furaha sana kushukuru pasta wangu anayeniongoza kwa njia za imani, kwani wengi si muhimu kukubalia mtu kama mimi niweze kusimama hapa madhabahuni, lakini Mungu alimtembelea akamfanyia neema na rehema, akamwambia chukua huyu asimame hapa afanye kazi yake. Alikuwa na nia ya kunialika lakini hakujua.
Alikuwa nawaza niweze kumwalika, hakukuwa najua nini ambayo imekuwa ndani yangu. Waliweza kunichungulia, waliweza kuniona, lakini walikuta kama ni Yesu Kristo anayenifanyishia kazi yangu. Ndiyo maana nimepata neema ya siku ya leo kusimama mbele yenu kwa kutaja jina la Bwana. Nashukuru pasta wangu, asante sana kwa kunikubali. Na ninashukuru watumishi wangu wengine hapa kama Pastor Rugangira, Pastor mtumishi wa Mungu Baba Angel, asante sana pia kwa kunishuhudia vizuri. Kwani nilianzia kwa kanisa la Global. Pale nilipata Roho Mtakatifu. Wakati nilipata Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu akaniona, akaniambia siku moja, eske utaweza kutuongoza kwa programu? Mimi nikamwambia, kwani mimi sijawahi kuongoza, lakini nimetabiri tu, lakini sijue programu, sijue hata mahubiri, sijue hata kitu gani. Chunga kwanza muda wa Bwana, siku Mungu atanikubali nitakwambia nitaongoza. Pastor akaniona akasema, kweli basi hakuna shida. Siku ambaye nilikuwa tayari na Mungu wangu vizuri, Mungu akanifundisha kila kitu kwa hekima, kila kitu. Kwani wakati unapata Roho Mtakatifu unakuwa viwerewere sana, unachelewa, unakuwa kama uongee vitu gani katikati ya watu. Nikasema acha nipate kwanza hekima mzuri. Ndio maana wakati nilipata hekima, mtumishi wa Mungu akanialika akasema, kuja sasa tuambie programu yako ambayo umehitaji. Nilifika nikasema nimehitaji leo niongoze programu. Akanipa programu, nikaongoza kwa maombi, wakanichapia vigelegele. Siku nyingine akaniambia kuja sasa utuhubirie neno. Leo ni siku yangu, nimebarikiwa kwa maombi. Siku ya leo acha niongee kwa Mungu. Kwani wengi walikuwa katika giza, hawakuwa najua wokovu yangu. Ni lazima nishuhudie wokovu yangu kwa kila mtu ajue wokovu yangu jinsi ilivyo. Ndio maana akaniambia utaweza kuhubiri? Nikasema ndio, leo nitahubiria wamama na watumishi wote nitawahubiria leo. Akanipa versi, nikaanza, nikasema leo Mungu wangu sijui nitaanzia wapi, nikaanza tetemeka, lakini Mungu akaniambia usitetemeke, simama imara kama jeshi kubwa la jeshi. Nikasimama kama jeshi, nikahubiri neno la Bwana pale, nikapasua milima na milima. Wakanichapia vitambaa tena, wakasema haleluya. Ndio maana pale Global waliona training vizuri, training, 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 training. Na wengine walikuwa hapa kama Jill, si wote tulikuwa ndani ya matraining za kazi ya Bwana. Tuliendesha kazi ya Bwana vizuri sana. Ndio maana wakati niliingia hapa nikasema, Mungu, mbona mtumishi wangu hakunishuhudia hapa? Mbona hakuambia kama Gilbert na mimi nilifanya kazi ya Mungu huko mbeleni? Mbona hakusema hata kitu kimoja? Mbona amenyamaza na baraka zangu? Mbona baraka zangu amezizimisha kwa udongo? Nilikuwa na matatizo ya kuwaza mambo mengi sana. Nikasema kumbe wanadamu tumeweza kupingana kwa muda na saa. Utaweza kusahau mwenzako mwenye alikukunyisha pia maji na utaweza kusahau. Ndio maana niliona mtumishi wangu amekuja kanisani amebariki wengine, lakini mimi ameniacha pale, nimepitika tu, nimepitika tu, nimepitika tu. Kwani mbinguni hainione, hainitazami? Lakini Mungu akaniambia chunga, atakushuhudia baadaye. Chunga baadaye atakushuhudia. Ndio maana leo nimepata wokovu yangu na siku ya leo nisimame kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na muda ikienea na ikibadilika na Mungu akinipa, nitapasha kusimama na kazi ya Mungu nitahubiri. Kwani hakuna chenye kinashindikana mbele ya Bwana. Haleluya. Amen. Oh, na sasa tunakaribisha waimbaji wetu. Karibu sana kwa kutupatia neno nzuri kupitia waimbaji. Karibu sana.
Muda wa sifa na maabudu, wapendwa, tusimame.
Tusimame tumwabudu Mungu. Bwana hahitaji kingine zaidi ya makofi yako, sifa yako, mikono yako, kwa sababu maabudu ndio chakula pekee anachokila mchana na usiku kutoka kwako. Makofi, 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 makofi kwa Bwana. Makofi, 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 makofi. Piga makofi, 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 makofi.
Makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya! Tengeneza moyo wako ili Bwana apate kuzungumza nawe jioni ya leo. Andaa moyo wako ili kwa kumpatia maabudu. Andaa nafsi yako ili kumwabudu ipasavyo. Jiunganishe na madhabahu matakatifu, jiunganishe na mahali patakatifu, jiunganishe na wazee 24 pamoja na wanao wanapomwabudu, na uonekane kumwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Unastahili Bwana, ni wewe msaada, ni wewe kimbilio, ni wewe msaada, ni wewe Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa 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 Bwana.
Nalirukaruka waliponiambia twende zake nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalichezacheza waliponiambia twende
Nalifurahia waliponiambia
nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Wa kuabudiwa ni wewe kimbilio, wa kuinuliwa kimbilio ni wewe, msaada wa karibu. Maana wewe ukisema ndio, mwanadamu ni nani akapinge? Bwana, wewe ukisema ndio, hakuna anaweza akabishana na wewe, msaada wa karibu. Uko Mungu wa matendo makubwa, uko Mungu muujiza, uko Mungu wa miujiza kimbilio, unastahili Bwana. Asante kimbilio kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Bwana, tunaliinua na kulisifu jina lako, maana uko Mungu muujiza ndani ya maisha yetu kimbilio. Kila leo Bwana, wewe ni Mungu tosha ndani ya maisha yetu, msaada wa karibu. Asante kimbilio, maana pasipo wewe kimbilio sisi tungekuwa wapi? Kimbilio, tunalishukuru na kulibariki jina lako kwa upendo wako mkubwa
Ajili ya maisha yetu. Asante kimbilio, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Acha basi Bwana tujiunge tena sote kwa pamoja kimbilio, tukiliinua na kulisifu jina lako, na tunashangilia Bwana utukufu wako mahali hapa.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Tunakusifu Bwana Asante kimbilio na Bwana milele na milele, sifa ni zako, msaada wa karibu. Amen.
Piga makofi na vigelegele, piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Acha Mungu ainuliwe, acha Mungu atukuzwe, acha Bwana atende miujiza kwa siku ya leo. Ninyi wote ambaye mmemwona Yesu Kristo siku ya leo, mko na magumu, mkianguza mwambie giza liwache katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunahitaji msaada kwako tu ili tuweze kufanya kazi yako kwa imani na utaratibu. Tusipozimia mioyo, tutamtangaza Yesu Kristo, tutaimba haleluya, tutacheza kwa utukufu wa Mungu. Msiangalie njia za wengine, wandugu wapenzi, msiangalie sauti za wengine za kudanganya nafsi zenu. Mwangalie Yesu Kristo yeye pekee ataweza kwa ajili yetu. Kwani kanisa si kanisa ya matengano, wandugu wapenzi. Hii kanisa si ya masemi mengi, hii kanisa si ya maongezi mengi. Hii kanisa ni neno moja tu linatosha kwa Mungu. Ndiyo maana tufanyie Bwana kwa ukweli na utaratibu, sio wenye kulauana katika hii kanisa. Ninawasihi katika jina la Yesu. Hii kanisa ni ya umoja wa ndugu wapenzi. Hii kanisa ni ya neno la Mungu, itaweza kutubeba mbinguni. Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Msiangalie sauti za watu zinazowadanganya ninyi kwa muda na saa na kuambia kwa njia isiyofaa. Mtakapoalikwa na Mungu mseme haleluya. Mtakapoalikwa na masemi mkemee masemi ya giza, kwani masemi ni ya matengano, masemi ni ya kutisha, masemi ni ya rugambo, matesi matesi kila siku kila wakati. Tumechoka, tumehitaji msaada kwako Bwana, tunahitaji uwepo wako katika hii kanisa. Tunaikanyaga katika hii madhabahu, tunaikanyaga kwa utukufu wa Mungu. Tunamwanga baraka hapo, tunamwanga utukufu hapo. Tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji nuru yako Bwana yashuke katika hii madhabahu. Hii madhabahu ipashe baragumu, dunia nzima ikasikie, ikabadilishwe. Neno la Bwana linatoka kwenu linakuwa uchungu, linakuwa uchafu, linakuwa ubaya. Hamuone kama ni safari ya mbingu, hamuone kazi ya Bwana itakuja kwa neno, hamuone kazi ya Bwana itakuja kwa masemi. Sio masemi ya mwanadamu, sio masemi ya bibi ya watu, lakini ni ya Biblia. Biblia ikiingia katikati yenu mtachomeka, msipopenda na mkapenda mtachomwa, na nyuma ya kuchomwa mtaona uchungu, na nyuma ya uchungu mtaanza kimbia kanisa, mtaanza jitenga, mtaanza jiona kama ninyi ni watakatifu kuliko wanaokuwa hapa. Hapa ni pahali pa Yesu Kristo, si pahali pa matengano. Hapa si pahali pa mahubiri kwa kutenga watu, si mahubiri ya kuwavunja mioyo. Mahubiri inatoka kwa Mungu. Wakati inatoka kwa Mungu inakuja direct na inachoma, inaangamiza. Na nyuma ya kuangamiza utaangalia pahali unapokuwa, utasema mimi nimezaliwa wapi? Nimezaliwa kinyume na Mungu, nimezaliwa mbele ya Mungu, nimezaliwa wapi? Ndio maana utajiuliza maswali, na nyuma maswali utaona kama umejikunguta, na nyuma ya kujikunguta unafuata Yesu Kristo. Mbona mumetengatengwa? Mbona mumejifanyafanya? Mbona mumejikuakua katika giza giza, hamuonekane kwa nuru? Mbona hamsimame imara? Matikisiko ya nini? Mmetikisika kila siku. Kama vitu gani vinavyoendelea katika maisha yenu? Shika Mungu wenu, Mungu atatenda miujiza hapa katika kanisa. Msimame imara. Hii kanisa limeongozwa na watumishi wa Mungu, si wajinga, ni watu wanaotoka mbinguni pia. Wataweza kuwapaka mafuta, kesho mtakuwa watakatifu, kesho mtatoka mnakuwa wapasta wakubwa, kesho mtakuwa watumishi wa Mungu pia pahali pengine. Msiwatenge na kuwadharau na kuwaona kama wastahili mbele zenu. Mimi nimeongea kiroho, si katika njia za kuuza hii madhabahu. Hii madhabahu leo mkiona nimeongea mtasema hehe, leo alimbariki katika mikrofoni, kamesimama kameongea ili watu wasikie waone. Mimi nimesimama kwa utukufu wa Mungu, munione vizuri na Vizuri. Msiponiona leo mtaniona kesho. Kesho ya neema, kesho ya upendo, kesho ya huruma ya Mungu. Ndiyo maana msitikisike katika mwenendo wenu. Hii mwenendo ni ya safari ya mbingu, tutakamatiana mikono. Mwingine anakamata mwingine na mwingine anakamata mwingine, mnaendelea kupepea vitambaa. Mkiona giza inakuwa mnasamba tu, mnateketeza, mnavunja, giza inaendelea kukimbia mbele yenu, mtaona mnakuwa ushindi wa katika hii madhabahu. Lakini mkiona giza inakuja mbele yenu, mnaona kama ni vitisho, mnaona kama leo ndio tunazimia moyo kabisa. Hapa tunatikisika, hapa tutaendelea leo kuzaa, hatutaweza kupatikana tena katika madhabahu. Nani anawadanganya? Sisi tungali kusimama imara hapa kanisani. Tutaweza kusimama imara mpaka Yesu Kristo atakapokuja katika dunia hapa. Ndiyo maana watakatifu wote watakapomlaki mbinguni na sisi tutakuwa pale. Tutasimama mbinguni na tunapepea vitambaa, tunapepea kwa utukufu wa Mungu. Msione watu wamedanganyiwa, wale hawajawahi kusimama imara, na watu wangali kivuguvugu hawajawahi pata wokovu ndani yao. Wakati wanapata vuguvugu, mwakaribie, mkawaambie, mbona umepata kivuguvugu? Mbona hupati moto? Baridi hakuna pia, kivuguvugu tu, lakini hamupate baridi. Kwa nini? Kwa nini hampate baridi? Mwambie hivyo. Na nyuma ya kuambia wataona kama ninyi ni wachawi, ni walozi mbele yao. Watasema kwani wale walitupangia kukia tuambia sisi ni wa moto, ni wa kivuguvugu, wale ni wa moto, wamefanya kazi gani? Kanisa lao zimekuwa la kutengana. Nani anakuambia hii kanisa imetengana? Hii kanisa ni ya Yesu Kristo, ilitumwa na Yakobo na Abrahamu na Isaka ili tukuje tufanye kazi ya Mungu hapa. Ndio maana tunapotumiwa ni lazima tumepata neema na rehema ya kuongea leo madhabahuni. Tulikuwa katika hali ya kunyamaza kimya, na kimya yetu ilikuwa inatumika kazi kwa njia za maombi. Tulikuwa nasukuma maombi, maombi, kanisa ni maombi. Simamisha, simamisha, tia moto, tenganisha wanaotenga hii kanisa Bwana, tenganisha wale wanaofanya viburi Bwana. Na sasa tumepata uhuru wa Mungu. Mshukuru Mungu sana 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 zaidi, kwani Mungu ametupenda sana. Mungu anataka tuungane katika mikono. Yaliyokuwa ya zamani tuyatupe, yaliyokuwa mapya tuyapokee, ili tuweze kufanya kazi ya Bwana kwa kanisa. Sisi sote ni watumishi wa Mungu hapa. Hakuna mwenye anayekuwa mchafu, hakuna. Sisi sote tunakaribia madhabahu kwa neema na rehema. Mnapojisikia kuimba mcheze, mnaposikia kupiga baragumu mupige, mnaposikia sauti mtatulishe sauti yenu, kwani Mungu asikie baragumu zenu.
Amen.
Lakini wakati wanapohubiri wanapiga haleluya, haleluya. Kwa nini hamsemi haleluya? Na Yesu asikie na wanadamu wasikie na wapembeni wanaokuwa hapa katika mahoteli zao wapate kusikia kama hapa ni kanisa. Mbona mmejificha ficha sana? Mimi siwaone clear. Mimi nimeona maficho ficho zenu sana, lakini Mungu hataki maficho. Mungu anataka clarity. Nataka mwangaza inayowaka direct kwa watu. Ndio maana wakati inapowaka ni lazima muichukue. Munisamee kwa kupoteza muda wenu sana, kwani ni maonyo kidogo ambayo itaweza kutusaidia katika safari ya mbingu. Basi mchunge muda wenu, msiwe wenye kubagua katika hii kanisa. Hii kanisa ni ya neema. Mnasikia neema. Hii injili ya neema ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Inaleta neema na inaleta wokovu na inaleta amani na inaleta salama kupitia neema. Munisamehe sana, nimegonjwa sana. Hii magonjwa vitisho. Wakati nilisikia safari ya kuja kufanya kazi ya Mungu, shetani aliweza kunijaribu pia. Akanisukumia visukumizi vya magonjwa ili nisiweze kusimama hapa madhabahuni. Lakini niliambia kale ka shetani, nikamwambia wewe hautaweza kunifunga ili nisisimame katika madhabahu, nitasimama kwa utukufu wa Mungu. Tena nitasema baragumu, nitapiga haleluya, nitaimba na nitacheza vizuri. Na nikamwambia wewe, kama hauniachi kunifuatilia utaweza kuangushwa mbali. Nikaambia shetani kale, na shetani akanitokea polepole, akaniacha kama leo niweze kusimama, lakini singeweza kusimama. Nilikuwa mgonjwa sana. Nikafanya appointment yangu na Mungu, nikasema Mungu, hata nijikokote na hata na miguu niweze kusimama madhabahuni tu leo leo leo. Mungu alifanya tofauti ya Mungu ya watu. Alifanya tofauti kwa watu. Ndio maana Mungu alinifanya tofauti sana. Mimi nikishafanya appointment yangu na Mungu, hakuna mwenye ataweza kunigawa na Mungu. Hata ikiwa wewe ndio mfalme wa wafalme, hata wewe ndio mshindi wa washindi, hautaweza kuniambia leo Antoinette, pita hapa ukaenda ukafanye kazi hii ili uweze kufanya kitu chote, usiende kanisa. Nitamwambia Baba, kupitia kanisa ndio maana nimeweza kupata nguvu ya kutumika kazi yako. Kupitia nguvu ndio maana naweza kupasha baragumu. Kwa nini hauniache kwanza Niombe kidogo ili niweze kufuata kazi yangu. Ni lazima niingie kwanza kwa maombi, niulize Mungu, utaweza kuniruhusu niende? Mungu akiniambia nenda mwanangu, hii ni njia ya hapa tu, hakuna jinsi utaweza kujizuiza, nitaenda kutumika kazi. Msijizuize sana pia katika njia za maombi kwa kutokutumikia Bwana. Hapa tumefika kutumika, ni lazima tutumike, lakini tusisahau kile kitu kile chenye Mungu alituweka ndani, kile tusikisahau. Tunapokuwa katika kazi, tunafanya kazi zetu na tunashukuru ndani yetu roho, Bwana wewe ndio ulitupatia kazi, wewe ndio ulitufanya hivi, uweze kutuwezesha kesho tukuwe washindi pia. Lakini unasikia maombi yako, mtu anakupasulia njia kila siku, baraka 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 baraka, lakini umepata baraka zile, umezitoa wapi? Mbona sijawahi kuona hapa kanisani umetoa baraka zetu za kutumikia? Basi hiyo tumepita, tunakaribisha watumishi wa Mungu wakuje watupatie neno la Bwana, kwani mimi sihubiri. Siku Mungu atanikubali na mimi nisimame hapa nihubiri, nitasema madhabahu na mimi Mungu ataniwezesha. Basi karibuni mtumishi wa Mungu atakapotukulisha neno la siku ya leo. Mungu akubarikiwe na akupe hela zaidi. Na tunachukulia Pastor Rangi na ombea mtumishi wetu mwenye atakuja kutukulisha neno la Bwana siku ya leo.
Baba Mungu, tunakuita katika jina lako Yesu Kristo. Baba yetu, tunaenda kutayarisha mnenaji wa siku hii ya leo, mtumishi wako atakayekulisha neno hili. Baba yetu, uende pamoja na yeye, umshushie Roho Mtakatifu neno ambalo utakalolizungumza Baba yetu, asiongeze wala kupunguza, bali liende kufuatana na mapenzi yako Mungu amani. Na sisi sote ambao tukalisikia liende weza kuvunja Baba amani ile miamba katika roho zetu Baba amani, na tukikumbuka kuwa wewe ndiye Mungu. Siku hii tunaiweka mikononi mwako, neno lolote atakalolitoa Mungu amani, tunaomba kwa Roho Mtakatifu Yesu Kristo jina la Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepokea baraka tele kutoka kwa Mungu wetu ambaye tunayemtumikia. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake. Mungu wetu asifiwe tena. Ndiyo, tunashukuru kwa kutujalia neema na baraka ya kuwepo katika nyumba ya Mungu. Kweli hii ni vizuri na Mungu anapendezwa na hii, sababu tunakuwa tunakomboa wakati, tunakomboa wakati. Maana kuna muda ambao labda tutatafuta kukusanyika na labda ule muda hautapatikana. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo hatutakawia, maana tumekwisha kubarikiwa zaidi sana katika nyimbo na katika sifa na katika kumtukuza Mungu na katika kumwabudu Mungu. Hizi siku tunaambiliwa kama vile Jumaa jana ambayo imepita kwamba tutapewa taji, kila mmoja wetu atapewa taji kufuatana na jinsi alivyotumika. Mungu asifiwe sana. Tutapewa taji au tutapewa zawabu au zawadi kwa kila mmoja wetu kufuatana na jinsi alivyotumika. Kwa hiyo siku ya leo tutaunganisha, tutaona kutambua nyakati tunakuwa nazo. Ndilo neno letu ambalo tutakwenda kuliangalia siku ya leo, kutambua nyakati tunakuwa nazo huwa ni nyakati gani? Tutaanza katika utangulizi, tutaangalia utangulizi wa neno letu. Tutalisoma katika Mhubiri sura 3 na mstari wake wa kwanza. Huo mstari kwanza mmoja tutasimamia kwanza pale. Msomaji asome Mhubiri sura 3 na mstari wake wa kwanza. Soma.
Mhubiri sura 3 na mstari wa kwanza. Some katika jina la Bwana. Kwa kila jambo kuna majira yake na Kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Yeah. Amen. Mm. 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 Kumbatia. Mm. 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 Eh. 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 Wow. Amen. Amen. Hapa tumesikia msimamizi amesema kwamba wakati alikuwa anahudumia kule Globen na alifanya ile kazi ya Mungu na akajiuliza kwa nini hapa hayapata ile nafasi. Ni kusema wakati au muda ulikuwa bado haujafika. Mungu asifiwe sana. Hivi leo muda umefika sasa. Unafika wakati wake. Yo. Asemi kila jambo kuna majira yake. Kila jambo au kila kitu kinakuwa na muda wake ambao umepangwa na Mungu. Sisi kuwepo hapa katika nchi ya Sweden ni wakati wa Mungu ambao umefika na ikabidi tuwepo hapa. Mungu asifiwe sana. Wakati wa Mungu umefika, ndio maana tunakuwa hapa. Si wakati wa mwanadamu, wakati wa Mungu. Sababu wengine wanatafuta huu muda au wanatafuta kwamba wanaweza wakabebwa, wana akili nyingi, wana madosie ya nguvu, lakini ule muda haujafika. Lakini Mungu wetu ambaye ametuwezesha tunakuwa katika nchi hii ya Sweden na kutangaza jina la Bwana. Mungu wetu asifiwe sana. Aseme kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati tunazaa mtoto tunayo furaha, tunafanya kasherehe, jamaa yote inafurahia. Maana tukiangalia hata wakati Yesu alipozaliwa, Mungu naye alifurahia pamoja na wamalaika na wanadamu wote wakafurahia juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Mungu asifiwe sana. Wakati wa kuzaliwa kunakuwa na furaha, na tena kunakuwa wakati wa kufa tena. Wakati wa kufa. Hivi tushakazaliwa, inabakia sasa tukufe. Inabakia tukufe sasa, sababu tumesha kuzaliwa. Ndio maana inastahili tuogope Mungu. Kuna wengi wanajichafua na wanadhani kwamba tutaishi milele hapa, lakini tushakazaliwa, inatuomba tena tukufe. Tutakufa. Yo. Tunakuwa na wakati wa kuua, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia vile vile. Kunakuwa na wakati wa kupanda na wakati wa kungoa yaliyopandwa. Wakati tunapanda tena wakati tunangoa. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza au wakati wa kupoteza au wa kuponyesha. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Tunakuwa na wakati wa kulia, machozi yanatoka, na wakati tena unacheka. Binadamu anapitia hiyo hatua. Kuna wakati mtu analia na tena wakati tunacheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kunakuwa na wakati wa kutupa mawe na wakati wa kuyakusanya tena yale mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Kama vile tunaona mama Angel pale anakumbatia mtoto, anakuwa na mtoto anamkumbatia.
Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuweka, wakati wa kutupa. Kule kwetu Ulubeni tuko wakati wa kutupa. Wakati wa kutupa vitu nje. Sababu tunataka kuhama. Hakuna tena vya kuleta vidugire mnyumba. Inakuwa ni wakati wa kutupa. Lakini tukishahama tena tunaanza kununua tena. Ile ni wakati tena nafika tunaanza kununua tena. Lakini hivi sasa tungali tunatupa. Kama unahitaji kitu ufike pale Kulubeni utapata vitu vya mingi tupa tupa pale. Mungu atusaidie sana. Utapata vitu vingi, mashakoshi, vitanda, vitu vya mzuri. Lakini tunatupa. Wakati wa haya. Wakati wa kurarua, wakati wa kushona. Kuna wakati mmoja kuna vijana wa kike, utanisamea kusema jambo hilo. Wakati tulikuwa wanaenda kuoga pale kwetu kulikuwa na kisima cha mrefu ambao watu wanasimama na wanajitupa kule mle maji kule. Na wabinti walikuwa wanafika pale wanasema, ase pasua mganga wa Lemera atashona. Wanajitupa mle maji wa. Ase wakati wa kupasua au wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna wakati unafika mtu ananyamaza, unakuwa labda uko na huzuni, uko na stress, na kuna wakati tena unasema. Mungu asifiwe sana. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Na kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Mungu asifiwe sana. Huku kwetu Ulaya tuko wakati wa vita. Tuko katika wakati wa vita. Labda wengi hawajui. Sisi ambao tunafuata manyuzi kwenye TV na kwenye maredio, tuko wakati wa vita. Tuko wakati wa vita. Na pia kutakuwa tena wakati wa amani ambao utakaofika. Lakini sasa tuangalie neno letu, sababu tunakuwa na nyakati nyingi hapa, lakini tutaangalia tuko wakati gani, kutambua tuko nyakati gani ambazo tunakuwa nazo. Tusome katika Warumi sura 13 na mstari wake wa 11 hadi 12. Warumi, tuone Paulo anasema nini kwa Warumi.
Warumi
Warumi 13 na mstari wake wa 11.
some. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa uokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Amen. Simamia pale.
Usiku.
Simama pale.
Amen.
Amen. Paulo anasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa za kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Saa za kuamka katika usingizi zimekwisha kuwadia. Nyakati ambazo tunakuwa nazo haziko wakati tena wa kulala, ni saa za kuamka katika usingizi. Tufanye kazi ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Kutoka katika usingizi ni wakati wa kuamka, maana kuna wakati wa kulala na pia tena kuna wakati wa kuamka. Na Paulo akaambia watu wa Rumi, msizubae zubae, huu ni wakati wa kuamka katika usingizi, kwa maana wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mungu asifiwe sana. Wokovu wetu uko karibu, tuko karibu ya kwenda, tuko karibu ya kumlaki Yesu. Hakuna lingine. Tushafika Ulaya, hakuna tena shida. Hautakosewa tena na chakula, hautakosewa na mavazi.
Tumesha kufika. Inatubidi sasa tuchunge sasa Yesu akuye tubeba. Ungali utaenda wapi? Ungaza sema ungali utaenda Ulaya na uko Ulaya. Hata uende Amerika ingali tu nyingine Ulaya, nyingine Ulaya. Tunachunga sasa twende mbinguni. Umesha kufika. Twende sasa mbinguni. Hapana tena kulala katika usingizi. Wandugu wetu ambao labda wako Afrika, labda ndio wanaweza sema Mungu atusaidie na sisi twende Ulaya. Lakini sisi tulishakafika. Inatubidi sasa tuchunge Yesu akuye tubeba. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akuye tubeba. Kama ni kulala tunalala nafasi ya mzuri. Kama ni kukula tunakula mzuri. Kama ni kuvaa tunavaa mzuri. Kumbe inayosalia ni twende sasa mbinguni. Twende kwetu. Ya, twende mbinguni kwetu. Kwa 12 nasema usiku umeendelea sana na mchana uko karibu, na basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mungu asifiwe sana. Yo. Asema usiku umeendelea na mchana uko karibu, basi tuyatupe matendo ya giza na tuzivae silaha za nuru. Tunakuwa na shida wakati tunakuwa hapa, ndio wakati sasa tunaanza kufanya matendo tena ya giza. Tunarudia tena kule ambako tumetoka. Tunarudia tena nyuma. Unafika hapa unaanza kusema inakuwa Ulaya, haviko tena vile vya Afrika, walikuwa wanatukataza tusifanye hivi. Anasahau kwamba Mungu yuko hapa, anakutafuta. Mungu asifiwe sana. Mungu anakutafuta, anakutaka kwamba uingie mbinguni. Tupa matendo yote ya giza na uzivae silaha za nuru. Maana tunakuwa na wakati ambao ni wakati ulio mzito ambao Yesu anakuja. Kama vile Biblia inasema kwamba saa tusiyozani Yesu atakuja. Kumbe tuvae silaha za nuru ndani yetu. Tuvae silaha za nuru ndani yetu. Tusivae matendo ya giza ndani yetu. Mungu asifiwe sana. Tusome katika Mathayo sura 24 na mstari wake wa 3. Tusome.
Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa ghafla wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Angalieni musitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Bado. Amen. Yesu alikuwa kwenye mlima wa Mzeituni na wanafunzi wake pamoja na makutano wakamfuata, maana Yesu alikuwa akiwaambia kwa ajili ya ufalme wa Mungu jinsi unavyokaribia. Na wakati alipokaa aseme wakamwendea kwenye faraga au kwa faraga wakisema, utuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu aseme akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema kwamba wao ni Kristo. Mungu atuhurumie sana. Aseme angalieni mtu asiwadanganye. Aseme wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, aseme nao watawadanganya wengi. Kweli katika ulimwengu wa sasa watu wanadanganywa katika mahubiri mbalimbali, Katika mafundisho mbalimbali wanadanganya watu wengi, na kuna wamoja ambao wanajiita kwamba ni wa Mungu. Tumewahi kusikia kwamba kuna mtu mmoja kama ni sehemu gani anajiita kuwa yeye ni Mungu na anadanganya watu, na watu wanaenda kabisa, wanamkaribia, wanashangilia, Mungu, Mungu, Mungu. Lakini tumesikia kwamba ule Mungu amekufa. Mungu amekufa. Mungu anakufaka kweli? Watu wanadanganywa sana, wanadanganywa. Kwa hiyo wandugu wetu, tusidanganywe. Sisi ambao tuliopokea neno la Mungu kutoka katika nchi zetu za Afrika, tumepokea neno la msingi, neno la nguvu, na kwa hiyo tusidanganywe na mafundisho ya hivi hivi. Mungu asifiwe sana. Tusidanganywe na mafundisho ya hivi hivi. Maana Yesu aliwaambia kwamba aseme kutafika wakati mtu anakuja anasema aseme Yesu yuko pale. Usikimbie, hapana. Yesu yuko ndani yako. Sasa unamtafutia kule. Yuko ndani yako. Ananena pamoja na wewe kila wakati. Lakini hapana kudanganywa, unakimbia vile anasema nafanya miujiza. Hapana, usikimbie. Yesu yumo ndani yako. Mungu asifiwe sana. Yumo ndani yako. Kuna wengi wanadanganywa, tunaona wanasukumwa. Mtu anakuja anamwombea, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, anamsukuma hata kwa nguvu. Kuna wakati mmoja nilikuwa katika kambi ya Dzaleka, mtu mmoja anakuja ananikamata, ananiombea, pokea baraka, ananisukuma na mimi nakaza kabisa miguu. Ananisukuma kwa nguvu na mimi nakaza misuli ili kwamba asije kuniangusha. Na watu wengi wanadanganywa na hivyo. Anakugusa tu unaanza kulegea. Anaanguka, anasema niko na Mungu. Kumbe hana kitu. Alikusukuma hakukaza tu kwa nguvu. Aseme tutadanganywa, watu watawadanganya, lakini mjue kwamba ule mwisho bado. Ule mwisho bado. Kutakuja mambo mengi, matetesi ya vita huku na huku, kama vile tunavyosikia habari za vita huku na huku, lakini aseme ule mwisho bado. Mungu asifiwe sana. Ule mwisho bado haujawepo. Ule mwisho bado ungali utakuwa. Aseme manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini aseme mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Mungu asifiwe sana. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Kuna wamoja wanasema ule moto tutauzoea. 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 Unasema utauzoea, tukamate kakauchu tutie kwenye moto na tudondeshe ile toni tu ya kauchu pale kwa mkono. Tuone kama hutalalamika. Utalalamika. Utalalamika kauchu tu ile. Aseme tutauzoea. Lakini moto wa Mungu hauko wa kuzoea wandugu, ni kujitayarisha tu na kutengeneza maisha ili wakati Yesu atakapokuja tumlaki hewani. Mungu asifiwe sana. Tumlaki hewani. Yo, tusome kwa Mathayo huyo 24 mstari wake wa 32. 32.
Some. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Amen. Amen. Aseme kwa mtini jifunzeni. Hapa tunakuwa na majira mengi hapa Sweden tunakuwa na majira mengi. Kama vile tumesha kusoma kwenye masomo unatuambia kuna wakati wa majani na wa summer, winter, wakati majani inatoka kwenye miti. Ndio unasema hostel. Nasikia.
Miti najua vile vyote. Kuna wakati wa majani natoka, kuna wakati majani nakuja. Ona cha ajabu. Hii wakati wa jua ndio wakati miti inapamba. Lakini kule kwetu wakati wa jua ndio wakati inakauka. Naona kama iko shida. Na hapa tuko na majira mengi. Wakati tunapoona miti inaanza chanua, ni kusema sama inafika. Ndio ukituma foto kule kunyumba unaona watu wako miti ya mingi. Sema hii ni Ulaya ni nini? Iko miti ya mingi. Na wakati wa mvua tena unaona inakauka, tunakuwa sasa tuko mjangwa. Na kwa sababu vile majivu wanafuka mwingine yote, wanamwagia mwingine majivu juu ya miti na ile na zile sino. Ni wakati ule. Aseme wakati mfano tawi likisha kuchipuka, kama hivi tunaona miti inachipuka, jua kwamba wakati wa mavuno uko karibu. Wakati wa mavuno uko karibu. Wakati uko na mti wako ambao ni wa matunda unaanza kuchanua, ujue kwamba ule mti unataka kutoa matunda, na baada ya matunda utavuna. Mungu asifiwe sana. Utavuna. Na sisi hapa tumekwisha kuchanua, tumekwisha kuchipuka, tunachipuka. Na wakati tunachipuka, Yesu yuko karibu kuja kutuvuna. Yuko karibu kuja kutuvuna wandugu. Atanivuna, atakuvuna. Wakati wa mavuno uko karibu. Kutambua wakati ambao tunakuwa nao. Tuko wakati ambao unakuwa wa kutakwa kuvunwa na Mungu, kuvunwa twende mbinguni. Maana tunafata jinsi ulimwengu unavyotembea. Jinsi ulimwengu unavyotembea, tuko mu wakati ambao ni wakati wa mwisho. Tuko mu wakati wa mwisho ambao Yesu yuko karibu kutokea. Kuna wahubiri wamoja ambao nao wafuata wa Tanzania wanasema kwa ajili ya hii vita ambayo inakuwa, kunakuwa mambo ambayo yuko mbele ambayo imetayarishwa. Sijui kama ni vile, lakini ni kujitayarisha kila wakati, maana Yesu atakuja kutubeba. Mungu asifiwe sana. Tusikalie tu mayai, mayai, mikate, lakini tujue wakati gani ambao tunakuwa nao. Sio wakati wa kucheza. Sio wakati wa kucheza, lakini wakati wa kujitayarisha. Wakati wa kujitayarisha. Soma ndugu tena pale 43 huyu Mathayo 24.
43 inasema, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalilijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Amen. Tuko wakati wa kukesha kabisa, ili kwamba tuone namna gani tutakavyoenda, tutaenda kwetu. Lakini Yesu akaendelea kuwaambia kwamba fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Mungu atuhurumie sana. Kama ungejua wakati mwivi atakuya au wakuiba atakuya kukuiba, ungekuwa tayari, haungelala, ungeikala na kampanga kukitanda, unasubiria afungulie mlango unabeba panga. Ungelikesha. Ya, ungalikesha. Tulikuwa na wamwizi wamoja alikuwa ni mashuhuri sana kule kwetu. Alikuwa ananyanyua watu wanalala kitanda na kunyanyula. Anakunyanyula na matela, anaenda weka pale. Anakuiba. Labda atakutia hata na nchi, anajiendea. Unakuwa shtuka, nilala nje au lala mnyumba? Balisha kuiba zamani. Kulikuwa wale wa teknisia wa kuiba walikuwa wanaiba. Lakini tukeshe kwa sababu tunajua kwamba Yesu yuko karibu kutuchukua. Maana majira ambayo tunakuwa nayo inaonyesha kwamba wokovu wetu u karibu. Mungu asifiwe sana. Wokovu wetu u karibu. Hapana kuzubaa, hapana kucheza na mambo ya dunia. Tayarisha maisha yako, tayarisha jamaa yako, ili kwamba muende mwe wote, muende. Acha kucheza na dhambi. Yesu yuko karibu kutuchukua na twende pumzika kwake. Na Yesu atatubeba katika njia mbalimbali. Kuna wamoja ambao wakati atakapokuja atawakuta wako wangali hai. Kuna wengine watakuwa wameshakufa. Hii kufa ndiyo njia ambayo inakuwa nyepesi sana na ndiyo itabeba watu wengi. Si wote tutakufa. Kama ungana na vimba vimba mubarabara, tutakufa. Tuko tunaenda. Maana kwa mfano wakiniuliza niko na miaka ngapi, kwa mujibu wa Biblia anasema kwamba ni 70 au 70 na vitu kidogo au na 5 ndio mwisho. Sasa kama mimi ninakuwa na 50, ninabakia na 20 kama na 5 kukufa. Unaona? Kama unakuwa na 60 unabakia na 10 au 15. Kama unakuwa na 70 unaanza kuomba Mungu tusaidie. Neema ikuye ni leo. Si wote tutaenda. Ndiyo njia ya kumuona Mungu. Mungu asifiwe sana. Ndiyo njia ya kumuona Mungu. Kwa hiyo usiogope. Usiogope kufa. Kifo kikifika unasema asante Yesu, unaenda mbinguni. Mungu wetu asifiwe sana. Unaenda, hapana kuogopa. Ndiyo njia tutapitia. Maana Yesu naye alipitia ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kujitayarisha kila saa na dakika. Tuko tunaenda mbinguni tumlaki Yesu. Mungu atusaidie kwa neno hili. Amen.
Naenda Kanana, naenda Kanana, naenda Kanana. Oh, oh, safari njiani, mabonde njiani, tutaenda Kanana, tutafika Kanana. Yesu wangu. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu anayetulisha neno nzuri. Safari ya mbingu ni hivyo tu, ni lazima kujitayarisha kila mara na kila saa. Tuwe tayari, tusingojee muda ya wengine waweze kutualika, lakini tungojee muda wa Bwana. Basi Mungu atubariki na siku ya leo. Tunakaribisha ndugu wetu Jile aombee mtumishi wetu siku ya leo. Tuko na watumishi hapa wengi sana wamejaa na kumwagika. Ndio maana wengine hawajulikani na majina. Leo mmesikia kama nimetaja mtumishi, wengine wameshangaa mtumishi mwingine anapatikana wapi? Kwani ule ni mtumishi mwenye tunaomba naye kila mara kiroho, tunashirikiana naye katika upendo wa maombi. Ndio maana tunamhitaji kumuita pia mtumishi, lakini si mtumishi wa kanisa, ni mtumishi wa maombi. Karibuni sana, tunakukaribisha ndugu wetu Jile, karibu. Acha matunda yetu leo tuichote, ni muda wetu wa baraka.
Tuombe Mungu. Asante Baba, asante Yesu Kristo kwa maana uko mfalme. Yesu Kristo, tumeangalia neno lako limeshuka. Neno lako Baba limekuwa faraja ndani ya moyo wa kila mmoja. Yesu Kristo, tumikisha kila mmoja. Yesu Kristo apate kufahamu neno hili kama siku za mwisho zinafika. Asante Baba, asante Yesu Kristo kwa maana tunajua utatusaidia, utaturehemu, utatutakasa hata ifike siku ya mwisho Baba, ikutane tuko tayari. Asante Baba, asante Yesu Kristo kwa maana mimi najua kila mmoja kwa sasa atajitengeneza na atajifahamu ni wapi alikosa, ni wapi anafikia. Baba, tunakuomba kwa maana tunajua utabariki mtumishi wako na utamuongezea zaidi kama siku nyingine tena apate kutulisha neno kama hili. Tunaomba machache bakiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo naomba.
Kura zimejaa hapa leo, siku ya leo. Tumekaribisha mtumishi wetu kama yuko na maneno ya kuongea nasi, naye atufungie baraka za mwisho. Karibuni Papa Gilbert.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii microphone imeisha bateri. Inahitaji bateri. Haleluya. Tunakwenda kumkaribisha Masi kwa matangazo. Karibu kwa matangazo.
Tangazo la kwanza, na sio tangazo, tunasema karibu. Kuna wandugu ambao wafika nyuma, kama vile mama pale ambaye yuko na matineti anaweza kusimama. Amina. Ndio shangazi yake ya Dorika. Mama unaitwa nani pale? Media Furaha, umetoka? Amen. Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Na tunakuwa na dada naye hapa, lakini sio mgeni. Lakini naye labda wengi hawamjui, na anaweza kusimama. Amen. Na ametoka Uppsala. Asante sana. Yuko pamoja na Mama Tina pale. Nasema karibu sana. Mungu awabariki sana. Karibu kwa siku nyingine. Tuendelee kungoja Bwana. Tangazo ni kusema kwamba tutaendelea kuingilia hapa, maana ile juma tulisema kwamba labda tutaingilia nafasi nyingine kwa wiki ambayo itakayokuja, lakini tutakuwa hapa hapa kwa huu mwezi wote. Huu mwezi wote utaisha, tuko tu hapa. Wametuongeza, neema imekuja, wametuongeza tena. Tutakuwa hapa, lakini kuanzia mwezi wa 8 tariki 7 tutakuwa Halombaria. Lakini huu mwezi wote, hii summer yote tutaishia kwa sasa. Huu mwezi wa 7 tutakuwa hapa hapa. Kwa hiyo usiende Halombaria, hautakutana na mtu. Tutakuwa tuko hapa hapa. Asante sana. Na lingine tangazo ni kusema kwamba wa kufuata ubatizo, tafadhali sana, tuko wakati wa konje ya wanafunzi, mtume watoto wafuate mafundisho ya ubatizo. Naona wanafunzi wanagoma, au tutachukua muda tuwatembelee kila mmoja tumfikie kwao, tuanze kumhubiria pale pale kwao. Pale pale kwa tumfuatilie. Labda atatukimbia, na huku kwetu mnakuja. Tutawafuata na kutupa. Lakini mkuje tufuate ile mafundisho ya ubatizo. Maana Yesu alisema kwamba tubatizwe kama vile kueneza masharti yote, kueneza masharti yote. Maana Yesu naye alibatizwa. Kwa hiyo inastahili tubatizwe, tutume watoto wetu siku ya posho na saa 4 pale nyumbani ili kwamba wafanye ubatizo. Mungu asifiwe sana. Tunakuwa kama vile tunavyosema kila wakati, tunakuwa na sherehe ya ndoa ya dada yetu Brenda ambayo itafanyika huu mwezi wa 8. Kwa hiyo tunaalika Wakristo wote kujiunga pamoja ili kwamba tumubariki dada yetu ambaye atatutosha haya. Atatutosha haya. Atatutosha haya, na itakuwa yenye kumpendeza Mungu ikiwa tunafikia siku hiyo. Tumuombee baraka, Mungu amsaidie hata afikie ile wakati. Maana kama hatumuombei, labda shetani anaweza akamtukuza, nasikia kwamba ameenda, ametangulia kwenda. Na ile sherehe tutasema umgeni wa Rora Sombe. Atatusomea labda tumekuwa na tangaza tangaza vinaishia wapi. Lakini tunamwombea Mungu amsaidie ili kwamba siku hiyo ipate kufika vizuri na mambo itakuwa vizuri. Mungu asifiwe sana. Mtamwigia mfano kwa yeye na wale ambao wangali nyuma muangalie.
Kwanza vijana iko hapa, waangalie wa vijana wa kiume, vijana wa kiume waangalie kwa wadada, msibaache baende ovyo ovyo, itakuwa vizuri. Asante sana, tunamaliza. Kwa hiyo naalika pastor atukuombea mkutano wa mwisho. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza sivyo? Ingawa tulichelewa kidogo. Wamenipatia nifunge ibada, lakini jana walinipigia simu mmoja akaniambia kwamba mimi nina furaha sana, nitamshukuru Mungu. Sasa nilikuwa nikimwangalia angalia yeye aliyesema atashukuru Mungu, nikaona kama vile treni imemchelewesha. Sasa ndio sijui kama ni treni ndio imechelewesha. Wanasema eti siku ya Mungu tena ndio atamshukuru Mungu. Kama yuko tayari kwa kushuhudia leo ama hayupo? Yawezekana hayuko tayari kwa kushuhudia leo. Kwa hiyo atashuhudia wiki kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusimame tufungie ibada ya siku ya leo.
Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu. Samahani lakini sikuwa najua kama ni mimi au kusema jina, lakini nimeshakisa ile ni mimi. Ukweli niko na furaha kubwa. Nimekuwa naishi kwenye hoteli miezi miwili, mnajua maisha ya hoteli ni magumu sana. Lakini nimejikaza nikamwambia Mungu, hapa hapa ndio utanibarikia hapa hapa. Nashukuru Mungu kwa kisi nimepata nyumba. Hivi adresi inabadilika, nitaishi Rinkeby. Namshukuru Mungu sana. Wenye wako hapo wenye hawajapata manyumba na watabiria na nyinyi pokeeni kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mumwache awe na furaha hivyo kisi iko na furaha. Haleluya. Aliyoyapitia yeye yangelikukuta wewe pengine usingelikuwa hapa na Stockholm, ungelikuwa huko Sandviken kwa bwana. Aliyoyapitia yeye. Ungelikuwa Sandviken au ungelikuwa Linköping au ungelikuwa nje ya Stockholm. Haleluya. Walimwandikia barua kama gisi wamoja wetu walipoandikiwa hizo barua walijikuta leo walishakuwa Sandviken na wengine walishakuwa Linköping. Ile barua yeye aliipata. Walimwambia tarehe 14 ya mwezi wa 4 tunahitaji funguo ya nyumba. Tarehe 14 ilifika, hana kwa kwenda. Wewe unasikia? Si ndivyo mama? Ama ulikuwa kwa kwenda? Ulikuwa kwa kwenda kwa dada?
Baba, hiyo nilikuwa nasema ni ukweli. Unajua tena kama nilikuwa nakuja nilia kwako.
Sasa
Hii ndio ungetuelezea. Sasa wakusema hii ndio ungetuelezea.
kwa hiyo
Anajua yote tu nilikuwa namuelezea.
ilifika fungulo hakuna gisi. Ambia mama, peleka tu funguo. Ufanye nini? Kuna wakati unafika pa kukwama. Tuambiane, tunajua tunaweza kuwa hatuna uwezo wa cha kufanya, lakini tunaweza kuwa tumeshajua system. Hii ni nchi ambayo kila kitu kinatembea na nini? Na system. Yaani system. Wakuone, waone msimamo wako, utatufika kwa ile system yao. Kafika system ikasema kwamba ndio tulijua, mimi na yeye tulijua hiyo siku ya kwamba kumbe kuna kuaga nyumba za emergency. Hapa pako nyumba za emergency. Tukaitafuta nyumba emergency akaipata. Vigezo tena kule ku emergency wakampatia siku 3. Na kwamba kule tunauende kaa siku 3. Siku 3 kuisha tafuta kwenye utafanya nini? Utaenda. Ndio maana nimesema kwamba angelikuwa na pupa, angelijikuta Sandviken. Siku 3 ikafika, wakamtumia email hotel. Haiko hotel kuliko kutumia sociale. Inamtumia nani? Yeye. Na kule wenyewe walibuku kule haiko yeye. Wenyewe walibuku ni sociale.
Nikamtumia email, unajua kama kesho ndio natoka kwa hii nyumba. Machozi tena nikamwambia hapa wewe basi wewe ndio ulijibeba iko baambie sosiali kule. Tukaona siku zinaendelea. Sosiali naye akakaza. Sio tu yeye. Ndugu yangu yako walifika kwa kuambia sosiali, mnajua mko mnanisumbua. Mko mnaniambia mimi nihame nitoke. Mnajua kule Afrika kwenye nilikuwa sikuwa na nyumba mzuri kama hii. Lakini nilikuwa na kanyumba kangu kakiloko ambako nilikuwa ninaikala ninatulia. Sasa mbona mnanipatia stress? Siku yenyewe mtanisumbua tena kuniambia vya nyumba nyumba, naona nitajirunguza tu mwa ile nyumba inalungula nyumba yote na mie tunaishia pale. Anamwambia usifanye hivyo, uende ukaikale mwa ile nyumba uikamate kama vile basi ya nani ya kwako. Hakuna mwenye atakuja kukusumbua. System wanahitaji msimamo wako. Ukiwa hauna msimamo utajikuta nje. Siongei hivi eti niko ninatafuta Wakristo. Mko mnanisikia? Siongei hivi eti ninapenda watu wabaki Stockholm kwa sababu kanisa iwe inaendelea kuwa inajaa. Kanisa hata isipojaa ikibakia wawili, tutaendelea kuwa tunaingia. Sitoaje hata krona hata hii, hata moyo kwa kulipia. Mungu alishakamaliza hiyo kazi. Nilimwambiaga Mungu ya kwamba hapa kanisa mie siwezi anza kanisa, sina pesa za kuwa ninalipa kanisa. We mwenyewe utaanzisha kanisa, we mwenyewe utakuwa unalipa. Akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenyewe atakuwa, sitakosa kuambieni ukweli eti kisa napenda tujae kwa sababu tukijaa cha kumi itakuwa mingi. Bali wenyewe watumishi wewe wanaandika sadaka vile wanaikulaka. Sijaonaka mkitabu ya kanisa eti cha kumi iliingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha mshukuru Mungu. Na wewe ukipata ukikuta wanaanza kufukuza, wanaanza kunani, kazana tu moyo. Uende kwa hoteli na watoto 20, ukaikae kwa hoteli. Wewe waambie tu ya kwamba mimi hapa sitoki. Mulifanya kosa kunifikishia wapi? Hapo. Wewe waambie tu hapa hautoki. Baada kusumbua hata kubebaka kwenye wewe haupendi. Hiyo ndio siri yenyewe nakwambia. Habata kubebaka kwenye wewe haupendi na kwenye wewe haukujipeleka. Hiyo kosa hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Tunasikia sauti ya Mungu yuko ananiambia mtumishi wa Mungu abariki taifa. Rurangira, ndio bariki taifa la Mungu Baba.
Tuombe. Baba Mungu uliye mbinguni, tunaenda kulishukuru jina lako. Tunakushukuru kwa uongozi mzuri umetuongoza, tumefika hapa kwa kanisa. Umebariki siku hii ya leo, tangu kwa msimamizi, kwa mnenaji, kwa waimbaji, kwa waombaji, kwa waamini wote. Tumeenda kubarikiwa pamoja na wewe Baba yetu. Baba yetu, tunaenda kuomba kwamba kwa saa hii tunataka kurudia nyumbani. Neno ambalo tumelihubiriwa liende kuwa nanga katika roho zetu, na mahali tutakapoenda tutembee katika utukufu wa mbinguni kupitia jina lako Yesu Kristo. Baba, kila mmoja ambaye atakayerudi nyumbani akute kuna amani, uwe mbele, ukufuate na umalaika wa mbinguni wawe nyuma zetu. Na tunaomba kwamba mkono wako uwe pamoja na sisi, utuweke kuwa ushirika wa kiroho. Baba yetu, tuondolee manunguniko mabaya, bali utukufu wa mbinguni uende kutubariki kama vile wale waamani waamini wako, wale wa mitume wako walivyokuwa wako kwa umoja na walijazwa Roho Mtakatifu, sababu walikuwa kwa umoja. Vyote walivyokuwa navyo vilikuwa ni vyao wote, vyote ambavyo walivyokuwa navyo vilitumika katika injili yako. Baba, ni katika neema yako tunaomba kwamba utubariki sote